Yes, karibu tena, karibu Darajani 1905. Nipo hapa kuzungumzia ni mchezo kuhusu ni uliopita kati ya Chelsea dhidi ya West Ham ambapo Chelsea tumepoteza kwa goli 1-1, ni tukiwa nyumbani Stamford Bridge. Ni mchezo kwamba kama nilivyosema mwanzo, ni ulikuwa ni mchezo ni mgumu kwa sababu pia ni London Derby, ni timu zote ni zinatokea London, alafu pia ni mchezo ambao ni ulikuwa ni unazikutanisha ni timu ambazo zinahitaji matokeo, yani zinahitaji ushindi ili ni kuweza ni kwamba ni kujinasua ni kutoka ni sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama Chelsea ningefanikiwa ni kushinda leo, basi ningezidi ni kukaribia ni kumaliza katika nafasi ya pili au ni kumaliza ni katika nafasi tatu za juu. Lakini pia Chelsea kwamba nilikuwa nina rekodi nzuri leo. Kama yani kabla ni ya mchezo kwamba ni haujaanza, Chelsea nilikuwa nimeshacheza tayari ni michezo 13 nikiwa ni nyumbani, ni michezo ni 13 dhidi ya West Ham, ni katika ligi kuu, kwamba ni kwenye michezo ni 13 hiyo Chelsea nilikuwa haijafungwa katika mchezo wowote. Kwa hiyo nilikuwa nimeshinda michezo 9 na kutoa sare michezo 4. Kwa hiyo rekodi nzuri nilikuwa ni upande ni wa Chelsea. Lakini kama ni unavyojua derby ni waga ni mechi ngumu, yani kwamba ni ukiongeza pia na ugumu na michezo ni ya ligi kuu kwamba ni Uingereza, kwa hiyo ni ugumu kwamba ni ulizidi mara mbili yake. Sasa nije kwenye uchambuzi. Yani uchambuzi huu nimeuanzia kule yani kwenye mitandao ni ya Instagram pamoja na Facebook, lakini nimeona ni kunafaa pia zaidi nikiuleta pia na huku. Kwa nini Chelsea leo kwamba ni tumepoteza? Nimeona maoni ni ya watu ni kadhaa kadhaa wakisema ni kupangwa ni kwa Giroud na Pedro ambao kwamba ni wamekuwa nje ni kwa muda mrefu, ni kuwapanga ni kwamba ni katika ni mechi kubwa kama hii, mechi ya derby ni kwamba nimeangusha ni Chelsea ni kwa kiasi kikubwa. Sasa ninatamani nilizungumzie hili jambo. Kwa nini Chelsea leo tumepoteza? Kwa upande wangu mimi sidhani na siamini kama kweli kwamba kupangwa ni kwa Pedro, kupangwa ni kwa Giroud ni sababu kwamba ni Chelsea ni kupoteza leo. Lakini pia ni kupangwa ni kwa Mason Mount. Siamini hilo. Na Mason Mount ni mchezaji mzuri kwamba ni amekuwa ni kwenye ubora ni mkubwa. Alafu pia ni anakupa kwamba ni vitu vingi pia. Ni faida ni kwamba ni vitu vingi. Anacheza kama namba 10, nikimaanisha kwamba ni kiungo, ni mshambuliaji au ni mshambuliaji wa pili, lakini pia kwamba ni anacheza ni kama winga na anacheza pia ni kama ni kiungo wa kati, central midfielder. Kwa hiyo kama ni anakupa ni vitu vingi, ni sio mchezaji kwamba ni mdogo, sio ni mchezaji ni wa kumchukulia poa. Lakini pia Giroud ni mzuri juu, ni mzuri chini, ni mzuri ni kucheza ni 1-2. Nakumbuka ni Eden Hazard kwamba ni alishawahi ni kumuita kama best ni target man. Kwa hiyo sio mchezaji mdogo na ana uzoefu pia. Lakini pia ni kwa Pedro naye ana kasi, kwamba anapiga ni kwamba ni kwa miguu yote, ni hatari yani anapofika ni kwenye maeneo ya 18. Kwa hiyo pia halistahili kwamba ni kucheza ni mchezo wa leo. Lakini pia faida yao pia nilikuwa kuwachezesha kwenye mchezo wa leo, ni unawapa kwamba ni unaweka ni kwenye tension kwamba ninawadai, yani mnatakiwa ni mcheze leo, ni muonyeshe ni uwezo wenu ili kurudi tena kwenye kikosi kwamba ni cha kwanza. Kwa hiyo yani Frank Lampard hakukosea kuwapanga, yani kwamba ni aliwapa ni nafasi sawa sawa kwamba ni na Christian Pulisic tu. Baada kwamba ni ya kuanza vibaya kwamba ni akae kwa benchi, baada kwamba ni akae kwa benchi ni alivyorudi ameonyesha ni uwezo mkubwa. Kwa hiyo ninafikiri kwamba Frank Lampard ni alitegemea pia kuona ni uwezo kwamba ni kama huo ni kutoka ni kwa Pedro pamoja ni na Olivier Giroud. Sasa hawakuwa vibaya, yani sio wachezaji wabaya, lakini leo wamecheza kinyume na matarajio ni ya kocha. Sasa sababu kubwa nilikuwa ipi? Sababu kubwa nilikuwa ni West Ham United. Leo ni walikuwa bora zaidi ni ya Chelsea. West Ham kwamba ni walijikubali kwamba sisi tumeingia kwenye mechi hii kama underdog, lakini underdog wetu kwamba ni tunataka ni kupambana turudi ni katika ni ule kwamba ni mwenendo wetu. Ni timu kubwa kwamba ni kwa London, ni lakini pia kwamba ni na kocha ni mkubwa Manuel kwamba ni Pellegrini, ni sio kocha mdogo. Kwa hiyo walihitaji kupata ni ushindi ili kwamba ni kujiweka ni kwenye nafasi nzuri pia. Alafu pia ni sawasawa kwamba nina vita au ni mpambano ni wa mtu mfupi na mtu mrefu. Kwamba ni wakipigana ni mtu mfupi ni kwamba ni anajua nadharaulika, lakini nataka nipambane kuiondoa kwamba ni dharau. Kwa hiyo leo West Ham kwamba ni walijiweka kwamba ni kwenye nafasi nzuri, kwamba ni walijitambua na wakakubali kwamba sisi ni underdog. Sasa twende ni tukathibitishe ni tofauti kwamba japo ni underdog lakini tunaweza kwamba ni kupambana. Sasa mchezo kwamba ni umechezeka, na nilichokiona kikubwa kwamba West Ham ni walishaisoma ni Chelsea, kwamba Chelsea ni wazuri sana, yani magoli yao kwa asilimia kubwa ni kwamba ni wanayafunga ni wakiwa ndani ya boksi. Yani ukitaka kuipatia kwamba ni kwa Chelsea, yani ni wazuie kwenye boksi. Kwa hiyo ni tujae kwamba ni goli ni kwetu. Ni kwamba ni mfano mfupi tu, top scorer kwamba ni msimu huu ni wa Chelsea ni Tammy Abraham. Mpaka sasa hivi kwamba ni ana magoli 10 ni ya ligi kuu, lakini ni ana goli moja tu ambalo ni amefunga nje ya boksi. Kwa hiyo kwamba ukiangalia hiyo ni unagundua kwamba Chelsea ni hatari zaidi kwamba ni wakifika ni ndani ya box. Lakini pia tatizo ni jingine ambalo Chelsea ni tunakuwa nalo kwamba viungo wetu sio wazuri kwamba ni kwenye kupiga mashuti. Yaani unapopiga ni mashuti kwamba ni unachukua kwamba ni attention kwamba ni ya mpinzani wako, ni anaona kumbe huyu anaweza pia ni kunifunga ni kutokea nje. Kwa hiyo anakuwa tahadhari na wewe kuanzia mbali pia. Nilipenda kuona ni Mason Mount ni kuna shuti moja kwamba nalipiga light kama kwamba ni angeendelea ni kupiga tena na tena, au kwamba ni light kama kwamba ni akina ni Pulisic na Pedro na Willian kwamba ni wangekuwa ni wanapiga sana nje, nafikiri kwamba ni tungefunga ni magoli ni kiurahisi. Lakini pia nilishangazwa kuona kocha Frank Lampard kwamba ni anamfanyia ni mabadiliko ni Giroud. Ni kweli Giroud kwamba ni hakuwa bora, lakini hakuwa bora sio kwa sababu kwamba ni alipata nafasi akashindwa kuzitumia, hapana. Hakuwa bora kwa sababu nafasi hakuzipata kabisa, kwamba ni alijaribu kwamba ni kutengeneza ni nafasi lakini ni ikaja tofauti. Kwa hiyo Giroud sidhani kama nilikuwa sahihi kwamba ni kwake kwamba ni kutolewa. Nilifikiri kwamba ningetakiwa ni abaki ndani, alafu then kwa ule mfumo ambao Chelsea kwamba niliingia nao baada kwamba ni kufanya ni mabadiliko kwamba nitumie sana cross, ningekuwa nina faida kubwa zaidi kama katikati kungekuwa ni kuna natural namba 9 ni kuliko kwamba ni kumchezesha ni Christian Pulisic au Mason Mount ni kucheza kama kwamba ni namba 9. Kwa hiyo sikupenda kuona ni Olivier Giroud kwamba ni amefanyia kwamba ni mabadiliko, lakini nafikiri Chelsea ni hatukucheza vibaya, lakini West Ham ni walikuwa bora zaidi yetu sisi. Yaani ubora wao kwamba ni walijikubali kwamba sisi kwamba ni hatuwezi, hebu kwanza tujaribu kujilinda, na kujilinda kwenyewe kwamba ni wakaamua ni kujaa ndani ya box, na wakituachia ndani ni ya mita ni 25 kwamba ni mpaka ni 30 ni kwamba ni tucheze sisi, wao kwamba ni wakitaka ni kubaki nyuma tu basi. Kwa hiyo game ndio ikawa hivyo, mwisho wa siku ni tukapoteza kupitia ni kwa goli ambalo ni lilifungwa ni mapema ni kipindi cha pili dakika ni 48, Cresswell kwamba ni anampindua ni Reece James na anafunga ni goli zuri. Kwa hiyo sidhani kama Chelsea ni tulicheza vibaya, lakini West Ham ni walikuwa ni bora ni zaidi tu sisi. Ni hilo tu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na kulike pia. Mjadala ni uanze hapo kwenye comment. Nitakuwa nina comment ni kwa wale wote kwamba ni wataka comment.